Roho kuandaliwa ili ifanikiwe. Tukapita katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili, tukaona kumbe inayofanikiwa ni roho. Sawa sawa na maandiko yaliyosema kwa mpenzi Gayo na kusufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Hapo tukatambulishwa kwamba kumbe ni roho inayofanikiwa. Na baadaye tukaangalia kitabu cha Ufunuo, tukaona roho iliyokufa, na tukaangalia mambo matatu. Tukaangalia kwamba kabla haujaanza kuuandaa moyo kuupeleka kwenye mafanikio, lazima uangalie status ya huo moyo uko katika hali gani. Tukajua katika hali tatu. Moyo unaweza ukawa umekufa. Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Tukaona maandiko yanaeleza ya kwamba wana majina ya walio hai lakini ndani wamekufa. Kilichokuwa kinaongelewa pale ni moyo uliokufa. Lakini hawa watu wanatembea, wanaenda makazini, wengine wanajihudhurisha hadi makanisani, lakini moyo umekufa. Moyo wa namna hii inatakiwa uanze kuamshwa kwanza kabla ya kuanza kufundishwa kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tukaona ya kwamba moyo, hali nyingine ya moyo ni moyo ambao uko hai. Moyo ulio hai tukaona kabisa kwa sifa zake za haraka haraka kwamba ni moyo ambao unapata mawasiliano na Mungu. Ni moyo ambao unapata maelekezo kutoka kwa Bwana. Huo ndio moyo ambao unapaswa kuandaliwa kwa ajili ya kuelekea mafanikio. Lakini baadaye tukaja tukaangalia kwenye Biblia moyo uliopondeka. Huu ni aina ya moyo ambao uko tayari wakati wote kufuata maelekezo ya Mungu kwa gharama yoyote. Moyo uliopondeka. Na Daudi akasema kwenye Zaburi ya 51, moyo uliopondeka hautaudharau. Nini maana yake? Ukisoma ile Zaburi utakuta Daudi alikuwa yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya toba. Ameshaungama dhambi zake na kuzikubali, ameshazitubia, akamueleza Mungu hali ya moyo wake kwamba moyo wangu umepondeka, upo tayari kufuata maelekezo yoyote. Huo ni moyo ambao unapata muunganiko moja kwa moja na Mungu kwa sababu upo tayari kufuata maelekezo wakati wote. Lakini tukaangalia namna ambayo tunaweza tukaanza kuutengeneza huu moyo. Tukaangalia vitu vichache kwa haraka. Tukaona ya kwamba hatua ya kwanza ya kutengeneza moyo ni kuufanya moyo uamini. Kuufanya moyo uamini, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na inatambulisha ya kwamba moyo ndio huwa unaamini. Anasema kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa ya kuwa ni Bwana, ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua Kristo katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo kinachoamini ni moyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufanya moyo wako uamini. Na tukaona kabisa ya kwamba jukumu la kufanya moyo uamini ni la mwanadamu. Yeye ndio inabidi ahakikishe moyo wake anausikilizisha neno la Kristo ili moyo uamini. Kwa haraka tukaangalia jinsi ambavyo moyo unaweza ukawa flexible. Moyo huo huo leo ukawa umeamini, kesho moyo ukaacha kuamini. Moyo ambao ni wa mwanadamu ambaye tunasema amesimama, kesho akawa ameanguka. Na ndio maana Biblia inasema hivi, anayejidhania kwamba amesimama angalie kesho asije akafanya nini? Akaanguka, kwa sababu ya moyo unaweza ukageuka. Na tukasema anaogeuza moyo ni mwanadamu. Mwanadamu ni kama usukani, anaamua upeleke moyo wake wapi, anaamua ausikilizishe moyo wake nini, anaamua aulishe moyo wake kitu gani, na kila anachokilisha ndio atasababisha huo moyo uendelee kusimama ama moyo uanguke, kwa maana ya kwamba ufe, ukose mawasiliano kabisa na Mungu. Kwa tukaangalia kwa haraka haraka, lakini pia tukatoa tahadhari ya kwamba hatua ya pili ya kuujenga moyo, hakikisha ya kwamba unausikilizisha moyo wako Mafanikio. Unausikilizisha moyo wako taarifa sahihi za ufalme. Usiusikilizishe moyo wako hali ya kushindwa, sikilizisha moyo wako hali ya ushindi. Uambie moyo wako ya kwamba katika hili ninaweza. Kile utakachokisema moyo wako unakidaka. Na ndio maana adui huwa analeta uvamizi wa kukufanya uogope. Hataki wewe uogope, anataka upeleke taarifa kwenye moyo. Moyo ukishaogopa automatically unakata mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana kusikilizisha moyo wako mambo na taarifa ambazo zitaufanya moyo uwe hai, kwa sababu kinachofanikiwa ni moyo. Moyo unaleta mafanikio kwenye system ya nje ya maisha ya mwamini. Kwa ni vyema sana kujua ya kwamba unapoulinda moyo wako ni pamoja na kuulisha taarifa sahihi za ushindi. Kwa hiyo tukaendelea kuangalia hivyo na tukaona kwa habari ya Adam na Hawa. Tunaona Eva aliruhusu kuusikilizisha moyo wake taarifa zisizo sahihi. Tukaona pale, tukasoma katika kile kitabu cha Mwanzo, unaona pale Eva anadanganywa. Anaambiwa, je, hivi ndivyo ambavyo Mungu alisema ya kwamba msile miti yote, msile matunda yote? Akasema hapana, tuliambiwa tule, lakini kuna mti tulikatazwa. Akasema hapana, mnaweza mkaula. Aliruhusu moyo wake usikie taarifa ambazo sio sahihi, moja kwa moja zikaenda kumfarakanisha na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukaona ya kwamba ni vyema sana kulisha moyo wako chakula bora ambacho ni neno la Kristo ili kuelekea kwenye mafanikio. Na tukaona kabisa ya kwamba ili uweze kuulisha moyo wako chakula kizuri na uweze kuwa mchaguzi wa taarifa njema za kupeleka kwenye moyo wako, tukaona ni kwamba hauwezi kufarakana na jukumu ama na maamuzi ya kuchagua marafiki sahihi wa kuambatana nao. Tukasoma katika kile kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Tukaona maandiko yanavyosema, je, wawili waweza tembea pamoja wasipopatana? Tukaona mapatano ambayo yanaongelewa kwenye Biblia ni yale mapatano ambayo yanahusisha mtu kuwa na taarifa zinazofanana na za kwako, mtu kupenda taarifa ambazo unajua hizi taarifa zinaenda kuulisha moyo wangu chakula kizuri cha kufanya moyo unyanyuke. Tumeshaona watu wengi wakikaa na marafiki zao wakiingia hofu juu ya taarifa wanazozipata. Tumeshaona watu wakiambatana na watu ambao hawajabeba chakula kizuri cha moyo. Unajikuta unasikilizishwa vitu ambavyo vinaondoa hazina kubwa Mungu aliyoiweka ndani ya moyo wako. Ile hazina ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wako kwa kukusikilizisha neno la Kristo kila wakati, inaweza ikachukuliwa dakika moja na kuibiwa endapo kama utaambatana na watu ambao hawana taarifa za ufalme nzuri kufanya ukue na uongezeke. Kwa hiyo tukaona kabisa ya kwamba swala la kuchagua marafiki ni jambo muhimu sana ambalo hauwezi ukakimbia endapo kama umelenga kutaka kufanya moyo wako uweze kuelekea kwenye mafanikio, kwa sababu moyo ni kitu ambacho kinahitaji kula kila siku. Vile unavyozidi kupunguza idadi ya kusikiliza watu ambao wamebeba uharibifu, ndivyo unavyozidi kufanya moyo wako uwe katika afya. Vile unavyozidi kuongeza idadi ya watu wengi wanaoleta taarifa ambazo hazina ufalme wa Mungu ndani, ndivyo unavyozidi kuhatarisha moyo wako kwenye hali ya kuelekea kwenye mafanikio. Kwa sababu mwisho wa siku huo moyo unaosikia mambo mabaya, unaosikia hali ya kushindwa, huo moyo baadaye unakufa. Kumbuka, nirudie, kufa kwa moyo ni hali ya mwamini moyo wake kutokupata muunganiko na sauti ya Mungu ama na maelekezo ya kimungu. Kwa hiyo hiyo ni hali ya haraka haraka kwa ujumla wake, kwa muktasari wake.
Amen.
Kwa wale ambao hamkufika jana, mnaweza mkawa mmepata picha halisi ya wapi tulikoanza na wapi tulipo. Haleluya.
Amen.
Na leo tunaenda kwa siku ya pili. Siku ya pili leo. Leo ni siku ya pili ya semina yetu. Haleluya. Tunaendelea bado kuangalia mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyaruhusu yaingie kwenye maisha yako, kwenye kuyaelekea mafanikio.
Na yote haya yamelenga kuulisha moyo wako. Haleluya. Na leo nataka uandike jambo jingine muhimu ambalo unatakiwa ulifuatilie sana. Tunaendelea pale tulipoishia jana. Andika, usiruhusu moyo wako kukata tamaa. Moyo wa mwamini ni mwepesi kunyanyuka, lakini pia ni mwepesi kukata tamaa. Kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa ni hali ya kukubali kushindwa. Yaani wote hamjui kuogelea, mnaombana msaada. Ese, unisaidie mimi. Ambia na mimi mwenyewe sijui kuogelea. Kwa haijalishi ni nani. Haijalishi ni nani. Fuata njia sahihi. Haleluya.
Amen.
Fuata njia sahihi.
Sahihi.
Wewe una uhakika kwamba hiyo kesi umeipeleka kwa mtu sahihi. Lakini usimfuate aliyekuwa kiroho jana juu. Wanasema huyu hapa anakuaga kiroho, acha nifike. Kumbe alianguka jana. Na yeye anapumulia mashine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mnasikiaga hapa Veronica akiwataja wanaolala kanisani. Hao ndio wabaya, usiwafuate, wako hoi. Usiwaguse hao, waache wajikomboe kwanza. Haleluya. Waache wajikomboe. Ndio ukweli au? Sijasema wabaya kwa maana wabaya. Usiwafuate, waache na wenyewe kwao yamefika wapi? Sio kipindi mmelala wote kanisani alafu naambia I say mwenzako limefika hapo. Wewe unajua kwa nini hajalala nyumbani kwake? Au unaongea uongo? Wanaolala wanaona kama nawaponda. Si ndio unaongea ukweli? Kilichokufanya ulale kanisani ni nini? Si kuna jambo ya mkini limekufanya ulale kanisani? Kuna kitu kimefika hapa naambia nyumbani hapalaliki, acha nikalale wapi? Nimtafute huyu anayeitwa Yesu, mtenda miujiza, na kwangu anitende. Wa namna hiyo mwache na yeye apambane, na wewe fanya nini? Pambana. Mzee mkiwa mnakaa hapa mnasema ese nalimwaga hili unibebe, atakudanganya sababu na yeye amekata tamaa. Sababu na yeye amefanya nini?
Amekata tamaa.
Mimi sinawaambiaga ukweli bwana. Usimfuate hivi hospitali unaweza kumuomba maji aliyelazwa mwenzio. Unamuomba mzima, si ndivyo? Utajuaje kwamba huyu ni mzima? Nenda kwa mchungaji wako ukaombe msaada. Hivi story story vikolido kolido, nikamwomba huyu akaniombea huyu akaniombea, mtakuja ingizwa mkenge siku moja. Nawaambia ukweli. Fuata utaratibu, mchungaji wa kanisa ndio unamfuata. Sio nilienda hapa huyu hapa akaniombea akaniambia kwamba mtaanza kutabiriana hapa mdanganyo. Alafu baadaye akiafika shingoni ndio mnakuja hapa. Hakikisha unafuata the right channel ili upate the right answers. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa hiyo ukiona mwenzio amelala hapa anaomba, mwache, usimguse. Pambana na wela kwako. Kwa maana wewe la nani? Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Sio mnaanza kushirikishana matatizo usiku nzima. Saa 8 usiku unajua mwenzako akafanyaje, akanipiga kofi wa. Hey, bora kwako alikupiga wa. Mimi alinipiga ngi. Hasa nani wa kumsaidia mwenzie hapo? Hallelujah. Follow the right channels. Hallelujah.
Amen.
Kwa hakikisha unamfuata mtu sahihi. Some point hiyo vizuri. Nimesemaje? Piga sauti kwa nguvu, sema.
Unapopitia changamoto zako katika kufanikisha mpango wako wa mwaka, hakikisha unapitia njia sahihi ili wasije kukutoa kwenye mpango wa Mungu.
Mchungaji anaweza yuko busy sana. Sikiliza, msubirie. Ana ratiba kukusikiliza, atakusikiliza. Mchungaji yuko busy. Aha. Hajakwambia apatikane, anapatikana. Subiria siku ya kukutana naye ufanye nini? Usije ukawa mwepesi kusema mwenzako naomba nisaidie, mwenzako naomba nisaidie. Utaingizwa mkenge. Hakikisha anayekusaidia kwa habari yako ya kiroho yuko kiroho juu zaidi.
Yuko kiroho juu, na kiroho juu zaidi haitambulishani kwa maneno mengi.
Zaidi.
Kwamba huyu akafanya hivi, uwe mtaratibu. Uwe mtaratibu, usiingie mkenge. Hata huko nyumbani unakuta dada yako aliokokaga miaka 90. Wewe usimfuate mtu aliokoka 90, yani huku hamnaga umri wa kuokoka. Fuata mtumishi akusaidie. Haleluya. Na ndio maana kanisani kuna watu wameteuliwa, si ndio? Kuna mashemasi, kuna viongozi wa seli. Hawa mashemasi na viongozi wa seli hawakuchaguliwa kwa bahati mbaya. Walichaguliwa ili wakusaidie kiroho kabla haujaenda kwa mchungaji. Nimesemaje? Kuna mashemasi, sawa sawa. Hawa mashemasi hawakuchaguliwa kwa bahati mbaya, walichaguliwa ili wakusaidie kwenye nini?
Bahati mbaya
Kiroho, kabla haujaletwa kwa nani?
kwa mchungaji.
Nini maana yake? Kama mchungaji amemwamini, amemweka kwa shemasi, ana uwezo wa kuanza kukusaidia kwenye kona fulani. Lakini usimfuate tu kila mtu, kila mtu. Kwa wengine akimwona mtu ananena kwa lugha amejibana hapa, anasema subiria amalize na mimi nimwambie la kwangu, aendelezee alipoishia yeye. Utapotea. Mfuate shemasi. Mfuate kiongozi wako wa seli, atakuleta kwa mchungaji. Yaani akishindwa yeye anakupigia teke juu, akishinda anapiga teke juu, utaletwa. Haleluya.
Amen.
Acha kona kona. Kuna mwingine analia ka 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 ka. Unadhani uko rohoni, kumbe mwingine kaachwa na boyfriend wako. Nitalilia wapi mimi? Akiangalia akitaka kwenda hivi anakuta hey, nyumba jirani ananiona. Mungu wangu nitalilia wapi? Akisema acha niingie kwenye chumba huko, anashangaa, mama nani yule pale? Nililia wapi? Akiingia chumbani nyumba haina dari. Nikilia hapa yani kuna mwingine anasikia hapa. Sasa ninalilia hapa, nikienda sokoni watu nitawakusanya watu. Kwa kulilia ni wapi? Kanisani. Anakuja zake na kibegi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe limemfika hapa, yani machozi ameyashikilia namna hii. Ameyashikilia namna hii, kaachwa rafu. Kuna mtu amemchezea rafu. Hapa anakuja, amevumilia toka Tabata mpaka amefanya Tabata mbali, kama machozi mia hold Tabata wapi? Mbali. Unafika hadi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shalom washindi, shalom. Akifika tu baba, baba, rakatata anayamwaga pale. Wewe unasema subiria amalize, nilipeleke na la kwangu. Alafu ila anamaliza tu yamemtoka yote. Unafika unasema naomba na mimi tuombe. Nimempata mtu nadhani naona kama ana dalili za kunioa. Wewe yeye mwenyewe kabwagwa huko kaja kumwaga hapa. Hakikisha unawapata watu sahihi, watumie njia sahihi ili kufika unakotaka kufanya nini?
Sahihi.
Sijasema watu mkiingia hapa msilie, maana watu wanaweza kuogopa tena kulia hapa. Sema oho, kanisa lile halifai. Nikalilie wapi Pentecost? Uje tu ulie, sisi tunajua umejaa roho Bwana. Haleluya.
Amen.
Wala usio na wasiwasi, njoo jimwage tu. Njoo jimwage tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na okay, kwa ajili ya muda wetu naomba nimalize la mwisho, mengine tutaendelea kesho, sawa?
Amen.
Hakikisha moyo wako haupotezi mwelekeo. Hakikisha moyo wako haupotezi nini? Mwelekeo. Unajua moyo unapopata dhoruba juu ya changamoto mbalimbali, huwa muda mwingine unapoteza mwelekeo. Moyo unapoteza nini?
Mwelekeo.
Na ukishapoteza mwelekeo, tumaini lako kwa Bwana linapotea. Na tumaini lako kwa Bwana likishapotea, unaanza kutumainia wanadamu, vitu, pesa, watu. Moyo mwenye uliokuwa na mwelekeo kwa Bwana humwangalia Mungu daima. Dhoruba ije, changamoto zije, moyo umekaza kumwangalia nani? Bwana. Huo ndio moyo ambao hujapoteza mwelekeo.
Na moja ya mtu ambaye hakupoteza mwelekeo wake kwa Bwana ni Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu, utaona hakupoteza mwelekeo. Dhoruba ya Ayubu ilikuwa ndogo. Ile ilikuwa ni dhoruba. Pigwa mwanaume, katandikwa mwanaume, lakini bado mwanaume anaambiwa, he, vipi? Anaambia hapana, ninamjua ninayemwabudu, ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Pigwa dhoruba nyingine, pigwa dhoruba nyingine, anasema hapana, ninajua yeye atanipigania. Huo ni moyo ambao haujapoteza nini? Mwelekeo. Moyo ambao haujapoteza mwelekeo, tumaini lake ni kwa Bwana. Moyo uliopoteza mwelekeo, tumaini lake ni kwa vitu, kwa watu, kwa mali, kwa familia iliyotokea. Ukishaona umeokoka, unaanza kuangalia watu. Mtu fulani anaweza akawa na hela, atanisaidia. Yule anaweza akawa na mjua mtu yule. Huo ni moyo uliopoteza nini? Mwelekeo.
Mwelekeo
Unaanza kutafuta kuwa karibu na mtoto wa mtu fulani ambaye ana cheo. Unaanza kutafuta mtu fulani amlipie hela. Si mimi nimeshawahamisha watu wengi sana, lakini kabla ya kuhamisha ilinipasa nirejeshe mwelekeo wa mioyo yao. Anakuja kuniambia, mchungaji, nishatoa nimeongea na mtu fulani na mtu fulani anisaidie nihame nitoke hapa niende hapa, alafu huyo mtu sasa tuombe ile yule mtu akumbuke. Anakuambia mimi sipo tayari kuomba maombi ya hovyo, nipo tayari tumuombe Bwana ainue mtu wake, sio watu ambao umewainua wewe alafu unawaombea. Yaani unaombea, Baba ninaomba huyu nyani awe kitimoto, tufunge tuombe nyani awe kitimoto. Kwani usimwombe Mungu akuletee kitimoto moja kwa moja? Omba Mungu akuletee kitimoto moja.
kwa moja.
Kilicho rahisi nini? Kitimoto apotee njia huko mkute hapa, ama uanze kukomaa na nyani ageuke kwa kitimoto. Hey! Haleluya.
Amen.
Moyo uliopoteza mwelekeo huwa unaanza kuomba nyani awe nini? Awe kitimoto. Moyo wenye mwelekeo unaambia Baba leta kitimoto moja kwa moja, apotee njia aje atulie hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo uliopoteza mwelekeo. Sasa utafanyaje ili moyo usipoteze mwelekeo? Utafanyaje ama nitafanyaje ili moyo usipoteze mwelekeo? Namba moja, jifunze kusamehe. Ninakueleza vitu ambavyo usipovifanya moyo unapoteza mwelekeo. Ushajua kwa nini Mungu anasema nasamehe dhambi kwa ajili yangu mwenyewe? Anasamehe dhambi kwa ajili yake? Ushaelewa kwa nini? You know why? Tutakapofika kwenye exposition, kwenye kuangalia vitabu vile ambavyo vya kibiblia, tutaanza hapa. Tukimaliza hii seminar nitakupa upumzike kidogo, halafu tutaanza vitabu kadha wa kadha. Tunaanza kitabu kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho, halafu nakufafanulia na kupa na engo nyingine ambazo hazijaandikwa na kupelekea kwenye mavitabu mengine ya kitheolojia. Wale wanaopenda, najua hapo wanaopenda waelewe zaidi. Tutapita huko utaelewa mambo mengi sana. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikapoteza mwelekeo wa roho yako ni kutokusamehe. Ni kutokusamehe. Kwa sababu ushawaiona maandiko yanaeleza kwa habari ya shina la uchungu. Nisimee. Soma kitabu cha Waebrania. Naomba ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 15.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Angalia, kuna shina la uchungu kwenye hiyo sentence na kuna unajisi. Main. Usipunguke. Lakini anaeleza katika kupunguka ni nini? Ameeleza kwa habari ya shina la uchungu alafu na nini? Na unajisi. Sasa nataka nikupe muunganiko. Shina la uchungu huwa ni matokeo ya kutokusamehe. Alafu Baada ya shina la uchungu kutokana na wewe kutokusamehe, ndio linazaa unajisi. Unajisi ni nini? Ni moyo uliopoteza mwelekeo, hauna mawasiliano na Mungu tena. Wewe umeshakuwa najisi. Maana yake najisi ni nini? Yaani Mungu hata kikuangalia hakuoni. Network zimekata, na Mungu ni roho, sio kwamba anakuangalia kwa ili skeleton la nje. Yeye anaangalia moyo, ndio anadili nao. Mungu anadili na moyo ndani, adili na umbo. Yaani ukiona unaruka luka namna hii, unauwakilisha moyo huko ndani. Mungu anaangalia roho yako, moyo wako, maendeleo yako. Unakuwa najis kwa sababu gani? Uchungu haukai kwenye mwili, uchungu unakaa kwenye roho. Ukiona mtu amejinyong'onyea namna hii, anajaribu kueleza kinachoendelea huko ndani. Uchungu. Na ule uchungu kule ndani unapozidi kuongezeka, lile shina la uchungu limetokana na kutokusamehe. Yaani amenifanyia hivi, alafu naendelea kutafakari, hivi kweli kweli kweli, yaani mimi Wewe nadhani ndio unajibembeleza watu wakuonee huruma, kumbe unazalisha likitu humo ndani linaenda kulipukia mwenyewe. Unatembea, yaani kweli hivi mimi, yaani kwa vile nilivyomtendea, amekuja kunifanya hivi. Yaani vile unavyoendelea unazidi kutengeneza shina la uchungu. Na shina la uchungu usidhani ni sifa, linaenda kufanya unakuwa najis, unapoteza mwelekeo. Network zote za kufanikiwa zina stop mpaka uchungu utakapoondoka, mpaka unajis utakapoondoka. Ndio roho inakuwa resumed, inarudi kwenye nafasi yake. Na hamna kitu kigumu kama kurudisha nafasi ya moyo. Muulize aliyeanguka. Kuanguka dakika tu, kusimama bwana. Kusimama. Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Samehe. Samehe. La pili, kaa katika amani muda wote, tena ukaitafute iliko. Kaa katika amani muda wote, tena ukaitafute. Nini maana yake?
Ilipo
Sio kwamba imeondoka unasema ah bana amani inaondoka, hairudiki yenyewe, lazima uende ukafanye nini?
ukaitafute.
Tena muda mwingine unaenda kumwambia aliyekukosea, naomba yaishe. Baba, yani yeye ndo alianza, baba hapana kwa kweli. Yani yeye, yani baba sikia, labda huelewi, ilikuwa hivi, kaingia hivi kaniona, kanipiga na kofi. Nenda kaombe msamaha, mwambie naomba afanye nini? Yaishe, kwa ajili ya kulinda moyo wako. Umebeba mambo mengi ya mwaka huu. Sasa unaacha kwenda kumwomba msamaha mtu, na wakati humo ndani ratiba za mwaka huu zimejaa. Ukizidrop ukaachana na mtu usimsamehe kuanzia mwezi huu wa 3 mpaka mwezi wa 8, unadhania ukija kuamka mwezi wa 9 humu ndani katikati hapa hujapoteza vitu. Mimi nakaa hivi hivi mpaka aje hapa nipigie magoti. Endelea kukaa hivyo hivyo. Baba naomba we niachie, niachie. Mimi baba najikalia kimya, najikalia kimya. Wewe you kill yourself. Unajichinja mwenyewe, unapoteza vitu vyako, unaondoka kwenye ramani, unapoteza direction. Amka. Mwambie jirani yako amka. Leo kaitafute iliko. Mwambie leo kaitafute iliko.
Leo ukaitafute iliko.
Mwambie kama umebeba mambo muhimu kwenye moyo wako
Kama umebeba mambo muhimu kwenye moyo wako
na yote ni ya mwaka huu,
na yote ya mwaka huu,
cha kwanza kaitafute iliko.
cha kwanza kaitafuta ilipo,
Itafute, sio ikuje, itafute. Katangaze msamaha.
atangaze msamaha.
Hata ukionekana mjinga, wewe unajua vioo, nyumba yako ina vioo nyumba nzima, alafu unaenda unashindwa kumuomba msamaha chizi aliyeshika jiwe, na una nyumba ya vioo. Yeye hana nyumba, yeye analala tu kwenye majalala, na ameshika jiwe anasema yaishe au isiishe? Mwambie we hayaishi wala nini, tutafanya nini? Akirusha ngwangara, jumba lote limeanguka vioo. Sio anambia bana yaishe bwana, chukua na ishinge kanywe soda, nenda funga geti haraka haraka. Chizi alikuwa anataka kuharibu nini? Ukiona hivyo wasaidie machizi. Leo nenda kawasaidie nani?
Kawaombe msamaha. Kawaombe msamaha machizi, kwa sababu wewe nyumba yako ni ya vioo. Mwaka huu nyumba yako ni ya vioo. Alafu chizi hana hata nyumba, analala majalalani, ameshika nini? Jiwe. Muombe msamaha chizi yaishe. Sasa usiende ukasema chizi nimekuja kuomba msamaha, unaanzisha mengine. Mimi nimekupa tu lugha ya picha. Sawa sawa. Haleluya. Na unapotafuta amani usisahau mistari ifuatayo. Naomba unifungulie mama Warumi sura ya 11. Warumi sura ya 12, sorry. Mstari wa 17 hadi wa 21.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Ama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu Usilipe ovu kwa ovu.
wote.
Usilipe ovu kwa ovu. Nyumba yako ina vioo.
Wapenzi, msijilipize kisasi.
Msijilipize nini?
Kisasi. Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Asema Bwana. Ipishe ghadhabu ya nani? Usilipe kisasi, usilipe baya kwa baya. Ruhusu ghadhabu ya Bwana ifanye nini? Ipite. Kisasi chako kinaenda kuharibu moyo, lakini ghadhabu ya Mungu wewe haikuhusu. Moyo wako umeshika channel ile ile.
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, Maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Umeelewa hapo? Mstari wa ngapi umesoma?
20.
Wa 20. Malizia.
Usishindwe na ubaya.
Usishindwe na ubaya,
bali ushinde ubaya kwa wema.
Bali ushinde ubaya Kwa wema.
kwa wema.
Umeelewa point ya mwisho? Hebu isome kwa nguvu kama umefika hapo. Usishindwe na ubaya,
Ushinde ubaya
bali ushinde ubaya
kwa wema.
Na wema wenyewe unaofanya huo umetoka rohoni. Yaani unapomnywesha adui yako, umnyweshe kwa upendo. Sio useme kunywa, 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 palia makaa hapo, kunywa. Sasa hapo utakuwa hujasamehe. Hapo utakuwa hujafanya nini? Hujasamehe. Mnyweshe kwa upendo. Unapomnywesha unampalia nini? Lakini sio wewe unayepalia, ni yeye. Wewe kazi yako ni kusamehe na kumpenda adui yako, kumlisha na kumnywesha adui yako, kutokumuonyesha ubaya wao wote ambao unaonyesha kama ni dalili za kulipa kisasi. Kwa namna hiyo, yani unapokipendo unafanya hayo kwa uhalisia, ndio unaanza kumpalia Mungu anaanza kumpa, ni unampalia yule jamaa makaa kwenye kichwa chake. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Alafu utaandika tena kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 na 15, nadhani tushasoma.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kwa bidii. Niliwaambia mkafanya nini jamani? Mkaitafute iliko.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Na huo utakatifu, ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
na huo utakatifu Ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa
nao.
Tukautafute, tuitafute amani kwa bidii na huo utakatifu. Hakuna atakayekumuona Bwana kama hauna hiyo. Yaani unaenda mbele za Mungu hauna amani wala hauna utakatifu, umuoni Bwana. Yaani unapoenda kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi lazima uwe na nini? Amani, mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia uwe na nini? Sikia nikwambie, yaani nyinyi wote mnaolala mahali hapa kwa ajili ya maombi, hakikisha ili usiku wako ubebe baraka zote. Hakikisha mkono wako na nini? Mkono huu na nini?
Na utakatifu.
Na mnapokuja mwe mnakumbushana, ase mkono wako na nini? Na mkono mwingine, na mwingine unapita, wewe kabla hatuja mnaamshana, kuna nini mkono wako wa kushoto? Na mkono wa kulia? Mnamwamsha na mwingine, maombi sasa. Mkono wa kulia kuna nini? Mkono wa kushoto kuna nini? Basi tuanze kuomba.
Hapo ndio mtaanza kumuona Bwana. La sivyo, kuna wengine wanasemaga hivi, tuungane. Tuungane tuombe. Unakuta ameshikana mikono. Waambie huyu Mungu anayeongoza sa maombi mwenyewe, huyu Mungu ni Mungu wa haki. Haiwezekani yule secretary amchukue mme wa rafiki yetu huyu. Sikia nikwambie, huyu Mungu ni Mungu wa moto. Ashuke, angamize, avunje miguu. Alafu mmeshikana. Mungu anawaangalia, anaona kama ni kakundi ka waganga wa kienyeji wako kanisani. Ambako wakiendelea kesho na kesho kutwa hawarudi nyumbani kwa daladala, wanapaa. Kwa sababu gani? Hakuna amani, hakuna utakatifu, hakuna msamaha. Alafu mmeshikana mikono. Nyinyi wachawi tu. Sijawatukana, naongea ukweli. Huku umemshikilia mtu. Maombi yenyewe yamekaa kaa kama yanapambana na mtu. Tunapambanaga na shetani. Shetani ndio adui yetu namba ngapi? Sisi hatuna adui mtu. Tuna adui na nani? Na shetani. Sisi tunapambana na shetani na maajenti wake. Sasa kama ajenti ni mtu, shauri lake, watapambana huko. Lakini hatuendi kwa mtu. Yule mume, Mungu aliye hai, yule mume amemfanyia vibaya ndugu yetu, ona alivyoumia. Baba, umiza na yeye. Wewe ndio Alfa na wewe ndio Jehova unayeshushaga na moto. Ulishusha kwa nani? Sijui na Elia akashusha miungu ya Baali. Oh, unatumia Biblia lakini ni mchawi tu. Cha kwanza lazima msamehe. Halafu baada ya hapo mshikane mikono, mwanze kumwombea rehema, muombee toba. Mungu alichokifanya, mrehemu Bwana, usimhesabilie hatia, usimhesabilie dhambi, msamehe, fungua milango kwake akujue we Mungu zaidi. Hayo ndio maombi ya watakatifu. Haleluya. Ambao hawajabeba hila, hakikisha moyo wako hauna hila, ili mipango ya mwaka iende. Hakikisha moyo wako hauna hila, hujawabeba watu kwa ubaya. Haujawabeba watu kwa nini? Kwa ubaya. Hauwezi kuwa na mafuta Roho Mtakatifu kama ndani una hila. Kidogo tu unaanza kuyashikilia. Yaani wewe ukiona, ukitaka kuona mipango kwenye moyo inavurugika, na kama ni mtumishi ama ni nani, shemasi ni nani, unatembea huko empty, una uwepo. Kama unavyomwangalia mtu unaangalia mabaya yake. You are completely finished. Totally finished. Yaani angalia, hakikisha huyaoni mabaya. Yaani hakikisha hata kama anakutendeaga mabaya, angalia wema wake kwanza. Alafu shikilia wema huo, ndio mafuta yanamiminika.
Amen.
Ukishikilia mabaya namna hii, kwisha. Kwisha. Yaani yule unajua mwaka jana alitufanyia, yaani sio mafuta ya Roho Mtakatifu tu, hata mafuta uliojipaka lotion na yenyewe inapukutika. Unaanza kupauka. Kwa sababu gani? Hakikisha hauna hila. Mwambie jirani yako, hakikisha hauna hila.
Hakikisha hauna hila.
Tubalie Zaburi 34 mstari wa 12 na wa 15.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 12 hadi wa 15 inasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila.
Na midomo yako na kusema
Hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Napendaga sana mstari. Midomo yako isiseme hila, uache mabaya ukatende mema.
Mema.
Moyo wako utakaa kwenye direction, hautapoteza direction. Tenda mazuri, tenda wema. Mahali unapopata nafasi ya kutenda wema, tenda wema. Mahali unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie. Mahali unapopata nafasi ya kupatanisha, patanisha. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa.
Amen. Bwana wa Mungu.
Nafasi unapata ya kupatanisha, ukiona watu wamegombana, kupatanisha ni dili, kwa sababu ina thawabu.
Amen.
Wapatanishi wao ndio wanaitwa wana.
Wa Mungu.
Pata picha wagombanishi sasa wanaitwaje? Jibu nalo. Haleluya.
Amen.
Ukipata nafasi ya kutenda wema, tenda wema.
Ukipata nafasi ya kumuongelea mtu vizuri, ongea vizuri. Usije ukaingia ukaanza kumuongelea mtu vibaya, kimbia. Unapoteza malengo yako ya mwaka. Umebeba mambo mengi afu unaanza kuleta uharibifu. Sisi kule kwetu vijijini tulikuwa kwenye nyumba za nyasi. Huruhusiwi kule kwetu Njombe kule. Kuna vile vinani vya kusuku. Ngapi anajua? Nijua Rutu tutakuwa tunavijua tu. Wote wa Njombe tunavijua hivi. Baridi limekolea. Unachukua kikopo fulani hivi cha moto. Zamani tulikuwa tunatumia mafuta ya kimbo. Angapi mafuta ya kimbo nakumbuka yale. Unatoboa lile kopo la kimbo, unatoboa huku na huku, unabandika waya, unalitoboa toboa linakuwa na matundu, unaweka mkaa, halafu unaweka mkaa kidogo, halafu ili ukolee unachukua ule waya ule unaanza kuzungusha. Ukizungusha hivi, ukizungusha, ukiweka hivi, umeshakolea, mnaanza kuota. Wale mlioenda kwenye msiba wa babangu, si mnakumbuka ule muziki wake? Sasa pale ndo ile ndio sama. Yaani ile kipindi ndio kipindi cha joto. Baridi pale, yani unakuta midomo unaamka asubuhi imekatwa katwa namna hii. Unaweza ukahisi wachawi, kumbe ni baridi. Sasa kipindi unazungusha hivi, wamama wakikuona kwenye nyumba yake ya nyasi ndio unazungushia hivi. Kwa sababu muda mwingine moto ukikolea kuna vipatiko vya moto umekolea mwekundu, unaenda kutumbukia kwenye nyumba ya nini? Ya nyasi. Zoezi linabadilika hapo, unashangaa moshi moshi moshi, na ikishika vile huokoi hata kitu zaidi ya kujiokoa mwenyewe. Kwa kipindi una nyumba ya huruhusiwi kufanya hivi. Ukikutwa hivi unachapwa ambako unausahau moto hapo hapo. Sasa namna hiyo ndio inavyotakiwa kuulinda moyo wako. Usiruhusu moyo wako, usiruhusu. Kuna gharama, lipa gharama, samehe. Kusamehe pia sio kitu kidogo eti. Sio kitu kidogo. Kuna mijitu mikorofi lakini sio kitu kidogo, lakini inabidi ufanye nini? Mtu mmoja alikuja akaniambia, mtu ananidai hapa hapa, amenidhulumu hela yangu. Nikamwambia samehe, samehe mwanangu, samehe. Juzi akaja akaniambia, baba, unajua nilishasamehe na nimepata amani. Nikamwambia yes. Hapo. Hapo nini? Fanya hivi. Ukisamehe hapo ni nini? Samehe. La mwisho, ili kesho tuanze na jingine. Andika hivi: usiupeleke moyo wako kutegemea wanadamu. Nilishaliongelea hilo, lakini natamani likae kwenye maandishi. Hata kama unaona baraka yako iko kwa mtu fulani, ruhusu kumuona Mungu tu. Hata kama unaona baraka yako iko kwa mtu fulani, ruhusu kumuona Mungu tu, ili moyo wako usipoteze mwelekeo. Andika Mithali sura ya 3 mstari wa 6. Mama, naomba utusomee.
Mithali sura ya 3 mstari wa 6 inasema, katika njia zako, katika njia zako zote
Katika njia zako, katika njia zako zote mkiri yeye.
mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Asante. Katika njia zako zote mkiri, naye atafanya nini? Hata kama unaona baraka yako iko kwa mtu fulani, mkiri Yesu, atanyosha mapito. Hata kama unaona baraka yako iko kwa mtu, usije ukamgeukia yule mtu, utategemea wanadamu, utaingia kwenye laana. Amelaaniwa amtegemeaye. Hata kama unaona majibu yako kwa yule, mkiri yeye, naye atafanya nini? Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hata kama unaona baraka yako iko kwangu, mkiri Yesu, naye atanyosha mapito yako.
Yes. Naye atanyosha mapito yako.
Geukie tena mwingine, mwambie jirani, hata kama unajua baraka yako iko kwangu,
Jirani, hata kama unajua baraka yako iko kwangu,
mkiri Mungu
mkiri
peke yake, naye atanyosha mapito.
yeye peke yake, naye atanyosha mapito.
Mwangalie vizuri, mwambie unajua kwa sababu gani
Unajua kwa sababu gani?
mimi naweza nikakudanganya,
Mimi ninaweza nikakudanganya, nikaugeuza moyo wangu, ukapoteza mwelekeo.
nikaugeuza moyo wako ukapoteza mwelekeo. Na mwanadamu yoyote anaweza akakudanganya.
Na Mwanadamu yeyote anaweza kukudanganya.
Anaweza kukuumiza.
Anaweza kukuumiza.
Asifanye kama unavyotarajia.
Asifanye kama unavyotarajia.
Ukapoteza mwelekeo.
Ukapoteza mwelekeo.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Lakini Mungu Ni mwaminifu.
Wa kuaminiwa.
Wa kuaminiwa.
Ukimkiri yeye, kwa hakika yake, atanyosha mapito.
Ukimkiri yeye kwa hakika yake Atanyosha mapito.
Sema atanyosha mapito.
Atanyosha mapito.
Amen.
Amen.
Leo tuishie hapo. Hallelujah.